Kwa mfano ndoa nyingi huku zimevunjika, kwa wanawake waliokeketwa huku wengi wakai kwenye wanaume wakai nao na wanatelekeza kabisa, na wanasema kabisa kwamba wanawake waliokeketwa hawafai, lakini wanaume hao ndio wanaohimiza nini? Ukeketaji.
Habari yako mpenzi mtazamaji wa Haki TV, siku zote tunakwambia tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Ikiwa leo ni tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka 2023, Haki TV tumetembelea Kipunguni na tumekutana na Sauti ya Jamii Kipunguni, kikundi kinachojihusisha na kutetea wanawake na watoto kwa ajili ya kupinga ukatili wa ukeketaji, lakini pia kinajihusisha na masuala ya ujasiriamali. Na hapa nakutana na mkurugenzi wa kikundi hiki Selemani Bishagazi ambaye ataenda kutuambia namna gani ambavyo wanasaidia jamii. Habari yako Bishagazi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumefurahi siku ya leo kufika hapa Kipunguni.
Asante sana.
Vipi mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakula mboga mboga, Mungu kajalia mvua inanyesha na maisha yanaendelea.
Ni vizuri sana. Unaiongeleaje siku hii ya leo ya kupinga ukatili wa ukeketaji kwa wanawake na watoto?
Kwanza mimi nimefurahi kuhusiana na kauli mbiu inahimiza na inauliza uhusikaji wa wanaume katika kutokomeza masuala ya ukeketaji. Mimi kama nimefanya kazi kwa hizi issue kwa muda mrefu sana, tangu mwaka 2012 nimehamia huku, tukaanza harakati za kuanzisha vikundi hivi vya kupinga ukatili, lakini pia ukeketaji ulikuwa unaendelea kama kawaida huku, tunashiriki sherehe, tunashiriki shughuli, tunaalikwa kama wanajamii. Kwa hiyo ukeketaji huku kipindi hicho tumehamia huku ilikuwa kitu cha kawaida, lakini baada ya kuanza kujua sasa, kupata elimu kupitia mashirika mbalimbali, tukaona huu ukeketaji ni kitu ambacho hakikubaliki. Kwa hiyo kama unavyoona kikundi chetu cha Sauti ya Jamii Kipunguni, moja ya kazi yake kubwa ni kutetea haki ya mwanamke na mtoto, lakini pia kutetea masuala ya afya ya uzazi, na tunatoa msaada pia wa kisheria kwa karibu zaidi, na ni uangalizi wa kisheria. Kwa hiyo kwa nini mwanaume anahusika kupinga ukatili huu wa ukeketaji? Kwa sababu nimekuwa nikishuhudia wanaume huku hawasemi tu, hii mila wanaibeba, lakini mwisho wa siku wakishamaliza kunufaika nayo, kinachoendelea kingine hapo ni ukatili tu kwa wanawake. Kwa mfano ndoa nyingi huku zimevunjika, kwa wanawake waliokeketwa huku wengi wakai kwenye wanaume wakai nao na wanatelekeza kabisa, na wanasema kabisa kwamba wanawake waliokeketwa hawafai, lakini wanaume hao ndio wanaohimiza nini? Ukeketaji. Lakini huku ukeketaji ukishamaliza kufanyika, binti akishakeketwa, kwa sababu watu wanaoishi sana sana watu wa mkoa wa Mara, na watu wa mkoa wa Mara wanakeketa watoto wakubwa ambao wanashakabia umri wa kuolewa, hawakeketi watoto wadogo. Huku ni tofauti na Singida na Manyara. Kwa hiyo huku ukeketaji ukishafanyika, mwisho wa siku binti anaendelea kwenda kuolewa. Kwa hiyo unaweza ukaona miaka ya ukeketaji ile ambayo inagawanyika kwa mbili. Darasa saba labda kama na watoto labda 120. Wakifungua tu shule kipindi cha mwaka 2014 16 unakuta wanafungua watoto robo hawapo. Na ukifanya uchunguzi tunajua kabisa watoto wamefanyaje? Wameolewa. Kwa hiyo tumeanza mapambano muda mrefu, lakini mbinu tunayoitumia
Mmeanza lini hasa kama kikundi cha Sauti ya Jamii? Ni mwaka gani mmeanza harakati hizi za kupinga masuala ya ukeketaji hapa Kipunguni?
hasa hasa kuanza kujulikana ni mwaka 2014. Vuguvugu lilikuwa chini kwa chini, lakini mwaka 2014 sasa tukaibuka kuanza kuingia mtaani kutumia midaharo, lakini tukagundua kama tulivyofanya utafiti wa kijamii mdogo, tukagundua issue ya ukeketaji inaendana na masuala ya uchumi, kwa sababu ngariba akikeketa mtoto mmoja analipwa 30,000 mpaka 50,000, na usiku huo alikuwa anaweza kukeketa watoto 30 mpaka 40 kwa usiku mmoja. Lakini wazee wa mila wanavifaini faini, wanavipiga hivi, binti kakutwa kishara na mwanaume wanatozwa ng'ombe. Kwa hiyo lakini pia watu wanaouza michele, wanaouza unga, wanaopiga miziki, wote hao kwenye sekesere wanapata nini? Wanapata pesa. Wanaosafisha watu. Kwa hiyo tukaona humu anayeumia ni mtu mmoja, lakini wanaopata mateso, wanaopata faida ni watu wengi sana. Lakini kumbuka kwa mila za kwao hawa, binti ambaye amekeketwa anaolewa kwa mahali kubwa, tofauti na yule ambaye hajafanyaje, hajakeketwa. Kwa hiyo ile tu inatumika kama bendera, lakini anaumia mwingine, hawa wanazidi kufaidika. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha vikundi, kukusanya mangariba, kukusanya wazee wa mila, tumewabadilisha. Tukaona kwa sababu wao walikuwa wanapata kipato kutoka kwenye ukeketaji, tukatafuta njia nyingine, na ndio kitu kikubwa sana. Watu wanashindwa kuoanisha ukeketaji na uchumi, lakini ukeketaji ni uchumi. Ukiangalia habari zaidi, tukajua kabisa kwamba huyu ngariba tukimwezesha akawa mkulima, akawa mfugaji, akawa mjasiriamali mwingine, atabadilika. Lakini pia tutatumia maneno ya Mwenyezi Mungu, tutapeleka kwenye dini, lakini huku akiwa anapata riziki. Mtu anayetegemea kwenye issue ya ukeketaji kupata milioni 20 mpaka 30, ukimwambia acha, ni ngumu sana. Kwa hiyo sisi tukaamua kuchange wale mangariba wote, wazee wa mila wote tumeingiza kwenye masuala ya ujasiriamali. Na sasa hivi hao ndo wanaotumika, ndo vinara kupinga nini? Ukeketaji. Kwa hiyo huku staili yetu ni tofauti kidogo, lakini wale mabinti ambao wana maisha, kuna mtu mwingine yani akimaliza shule tu darasa 7 hana pa kwenda. Na bahati nzuri Serikali kipindi kile ilikuwa ijaja na program za VETA na nini zilikuwa zijawa nyingi sana. Kwa hiyo binti akimaliza darasa saba alikuwa mtu wa kuolewa. Wale tukawa tunachukua tunafundisha masuala madogo madogo ya ujasiriamali, kilimo, mapishi, ufugaji, kilimo cha mboga mboga. Wao wanaweza sasa namna ya customer care zile. Kwa hiyo ile angalau inawasaidia kuliko kuwaza kuolewa, wanaenda kwenye kusubiri na kufanya shughuli nyingine. Lakini kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka huu kuna matokeo tumeyapata. Mwaka 2014 waliokuwa kwenye hatari walikuwa 41, tuliokoa wasichana 19. Mwaka 2016 waliokuwa kwenye hatari walikuwa wasichana 61, tuliokoa 46. Mwaka 2018 ndo tulifanya kufuru. Tulifanya kampeni kubwa sana. Kwa hiyo wale waliokuwa kwenye hatari walikuwa 34, tuliokuwa wote 34. Lakini mwaka 2020 unaona miaka inagawanyika kwa mbili mbili ndo msimu yao iliyofanya. Tuliokoa wasichana 9, 6, waliokuwa kwenye hatari walikuwa 9. Lakini mwaka huu tumeokoa 4 kwa sababu watu washapata elimu kwenye maeneo yetu, washapata. Kwa hiyo mwaka huu tumeokoa wote ambao tulikuwa kwenye riski, walikuwa kwenye riski 4. Nini tunafanya? Sasa hivi ukeketaji sisi si jambo tena geni, si jambo la ajabu. Watu wanajadili, wanawake wanajadili, wanaume wanajadili, vijana wanajadili, na kwa sababu vijana wameonyesha kwamba, kwa sababu unajua mikoa yetu hii na mila zetu za Tanzania, kitu cha kuolewa wanakiweka kipaumbele sana. Na wavulana wanaonekana kabisa kwamba hataki kuoa wanawake ambao wafanyaje, waliokeketwa. Kwa hiyo hii imetusaidia sana. Lakini pia kuambia mabinti mnatumika, kuambia ukweli kama nyinyi mnatumika kama vitega uchumi. Watu wanachukua hela, wanachukua mahali, wanaocheza ngoma, mpaka watu wanaorekodi mavideo haya wanapata pesa, ila nyinyi mnabaki na vilema vya mwisho. Hiyo sisi imetusaidia sana kupunguza hii swala la ukeketaji.
Katika hizo takwimu ulizopata kuzitaja hapo, je, ni hao mabinti ni wa wapi hasa? Ni hapa Kipunguni tu au takwimu ni za mikoa ipi hasa hapo mliowasaidia kama nyie Sauti ya Jamii?
Hii kwa hapa, hii ni ya watu wa Kipunguni tu, watu wa Kipunguni, kwa sababu sisi tulikuwa tunadili kwanza na kata ya Kipunguni.
Watu wa Kipunguni.
Na sasa hivi sasa baada ya watu wanapata elimu, mitandao na vitu mbalimbali, tunaanza sasa kusaidia kata nyingine za jirani, kwa sababu mtu akipata changamoto Kitunda, Kivule, Msongora na maeneo mengine ya Majohe, wanatupigia simu, sisi tunafanya kazi sasa ya kuelekeza ustawi, kuelekeza polisi dawati, kuelekeza kwenye kama LHRC, mtatusaidiaje? Ndio hivyo ndio tunachokifanya.
Nataka nijue hawa mabinti ni wamezaliwa hapa hapa Kipunguni, maana umesema ni kabila la Wakuria sana na umesema watu wa Mara. Uhusiano ukoje Kipunguni na watu wa Mara na namna ambavyo mmewasaidia?
Kwanza kwa Kipunguni na uhusiano wa Mara, huku unajua kuna kambi nyingi za jeshi. Kuna kambi ya Ukonga, kuna magereza, kuna kambi ya Yao Ingi, kuna kule kambi ya mwisho wa rami. Na unajua kipindi cha enzi za Mwalimu watu walikuwa na wanajeshi wengi walikuwa kutoka mkoa wa Mara. Kwa hiyo eneo hili ukiingia huko ni kama umeingia Mara. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kuna watu wa Mara wengi sana huku.
Kuna watu wa Mara wengi.
Lakini kitu cha pili, hizi takwimu ni za wasichana wengine wanaoletwa, kwa sababu sasa hivi kunafanyika harakati nyingi sana Tarime, ambapo sasa watu kwa sababu hawaamini kwamba Dar es Salaam kuna ukeketaji, mtu anaona ampakie msichana wake amlete huku ufanyike bila, kwa sababu ukiambia watu hata mashirika wakubali kwamba kuna nini, kuna ukeketaji. Lakini kitu kingine ni kwamba wasichana wengi wengine wanazaliwa hapa, kwa sababu watu wanaotoka mikoani wanahama tu, kitu ambacho hawajinacho hapa labda ni mashamba labda na nini, lakini wanakuja na mila zao. Kwa hiyo watu wametoka kule wamehama na mila zao, na ni hatari zaidi kwa kuwa na ukeketaji sehemu za mijini, kwa sababu ukeketaji unaweza ukaambukizwa makabila mengine kwa urahisi. Kwa mfano mtu mtoka mkoa wa Mara anaweza akawa mtu wa kabila jingine, akawa mtu wa kabila jingine, lakini wakasema mila zetu ni hizi, kwa mapenzi tu labda na kutokuelewa, ukashangaa tushaingiza kwenye kukeketa watu wengine. Kwa hiyo watu wa mkoa wa Mara wanaokeketa watoto hapa na wanaoendekeza hiyo mila wanasababisha hiyo mila ya ukeketaji isambae kwenye makabila mengine kwa urahisi zaidi, kwa sababu hapa tunaoleana.
Okay, vipi sasa toka hiyo miaka ambayo mmeanza kusaidia, unaona nini mbele yako? Je, hili swala la ukeketaji kwa hapa jamii ya Kipunguni lakini pia kwa Tanzania kiujumla linapungua au unaliongeleaje ukiwa kama mwanaharakati wa masuala hayo?
Mimi ninachokiona kwanza, ukiuliza aliyofuremu alioleta historia ya ukeketaji, kila mtu anakuambia historia yake, lakini pia zama zinabadilika. Sasa hivi kuna teknolojia, sasa hivi elimu inafika kama hivi, sasa hivi wasichana wamekuwa wanauelewa, kumekuwa na madawati ya jinsia, kumekuwa na watu kama hivi unavyoona vituo vya sheria na haki za binadamu. Kwa hiyo mtu anaye sasa hivi mtu anayetaka kukeketwa akataka mwenyewe, lakini mtu anaweza, maandalizi yanaonekana, watu wanaona maandalizi pale nyumbani, shangaza na alikwa, vitu vinakuja. Kwa hiyo ni rahisi sana watu kupeleka kutoa taarifa na tukazuia. Kwa hiyo mimi ninachoiona kwa baadaye, ukeketaji unaisha. Utaisha kabisa kabisa. Kwanza tu kuanza kuongelea kama tunavyoongea sasa hivi ni matokeo makubwa sana. Hichi kitu ilikuwa ni cha siri kabisa kabisa, lakini ukiona tunaenda kwenye midaharo, tunaenda kwenye club mashuleni, tunaenda kwenye community dialogue, watu wanajadili, tuna club za kupinga ukatili hapa, watu wanajadili. Hicho ni kitu cha maajabu sana. Lakini na wazee wenyewe ukaona wanakaa wanajadili, wanasema bwana, hichi kitu bwana ni kibaya, tulijisahau tu bwana. Ukiona mtu anajuta kwamba kwa nini nilikeketa watoto wangu. Kwa hiyo kwanza kuongelea tu, mimi naona mwisho wa siku hiki kitaisha.
Na kwa sababu ni enzi, na mimi ushauri wangu nao utoa wale waliokuwa wanafanya ukeketaji tusiwalaumu. Ni enzi hizo walikuwa hawaelewi, na mtu anapokuwa anakeketa mtoto wake anakuwa anatimiza mila na mambo mengine, lakini pia na wale wanaochochea kwenye uchumi. Kwa mfano mimi nikupe mfano mmoja. Mimi nilikuwa kwenye msafara wa kupinga ukatili wa kitaifa. Tulipokuwa Mara tulipokuwa Tarime pale mjini tuliendesha mjadala na wanajamii. Lakini kuna kitu kiliibuka pale, na tuko na watu wa wizara kabisa. Watu walisema kwamba hivi vinavyokatwa ni biashara, watu wanatumia kwenye ushirikina, wauza pale pale. Kumbuka sio semina, ni mjadala wa kijamii, na tuna watu wa wizara, narudia tena, walikuwa pale pale, wakasema kuna wafanyabiashara wa madini wanavinunua kwa gharama kubwa, kuna wafanyabiashara wa samaki wanavinunua kwa gharama kubwa. Na tuliporudi tukaleta ripoti kwa waziri, aliagiza uchunguzi ufanyeje, ufanyike. Kwa hiyo unaweza ukakuta tuenda kwenye kama unavyoona mambo ya albino. Sawa. Kwa hiyo watu tunatazama ukeketaji kwa kitu cha kweli, lakini kumbe kuna uchumi ndani yake. Sasa kama watu wanasema sisi, kwa mfano kuna baba mmoja alisema mimi alikuwa ameokoka, mimi nimeokoka, nimeacha madhambi. Najuta sana, mimi nilikuwa mvuvi na nilikuwa navinunua. Umeona sasa sisi tunaweza tukawaza karibu, tukawaza mila hapa, kumbe ni uchumi wa watu tu mkubwa sana.
Okay, kwa hao mabinti ambao mliweza kuwasaidia kama Sauti ya Jamii Kipunguni, unadhani nini ilikuwa hatima ya maisha yao na mpaka sasa hivi labda maendeleo yao yakoje kwenye kuhusika na shughuli zingine za kijamii na maisha yao yanavyoendelea huko?
Tuliowasaidia sasa hivi wengine tumewafundisha ni madereva, tumeenda kwenye mashirika mbalimbali kama TGNP na mashirika mengine sasa hivi anawabeba, wanawapa, wengine wameshaenda kwenye kujifunza umakenika, wengine wanajifunza kuendesha mitambo, wengine wanajifunza kutengeneza madirisha, kuchomelea, wengine wanashapata leseni zao, lakini wengine ni wakulima tu wazuri, wengine wameolewa kwenye ndoa zao, wengine ndo hao wameanzisha mashirika yao, wanatoa elimu na wao kama sisi. Kwa hiyo mwisho wa siku sio tu wako wapi, hao ndo machampion tulionao. Ndo sasa hivi hii sasa sisi tunatazama ukeketaji kama fursa. Hatuangalii kama tunaanzisha miradi mbalimbali. Kwa hiyo wanaalikwa kwenda kutoa sehemu mbalimbali, elimu sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wapo ni wanajamii salama salimini, wengine washaenda ni viongozi, washagombea kwenye vyama vya siasa na uongozi kwenye maeneo ya serikali za mitaa. Kwa hiyo sisi wale watu wapo wanaenda maisha yao tu vizuri.
Asante Bishagazi. Kauli mbiu ya mwaka huu kama ulivyoitaja hapo awali inasema kwamba ushirikiano wa wanaume na wavulana katika kuweza kubadilisha hii mifumo ya kijamii na kijinsia ili kukomesha ukeketaji. Unadhani nguvu ya wanaume na wavulana inaweza ikafikisha jamii mbele katika kupinga ukeketaji?
Ni kweli. Ngoja nikupe mfano mmoja. Kwa mfano kwenye mikoa inayokeketa kuna maeneo ambayo kwa mfano kijana yuko nyumbani anasubiri dada zake waolewe, yeye ndiye apate hela aidha ya biashara au ya kwenda kuolea. Kuna kijana ambaye amekaa dadake akiletewa ng'ombe kuolewa na yeye apachukue ng'ombe zile akaozeshe. Sasa ile akili mgando ya kwamba mimi mpaka dadangu aolewe ndo mimi nifanye kitu fulani, iye kiondoka itamaliza. Lakini kitu cha pili, sisi jamii hatujui kwamba kuwakeketa watoto tunaathiri kisaikolojia. Kwa hiyo tunakuwa na watu ambao right wangekuwa wako vizuri kwenye kisaikolojia, labda tungekuwa na maendeleo makubwa zaidi sana. Kwa hiyo kuwadumaza ile watu wana ndoto zao, labda tunaingia kwenye ukeketaji na kuozesha watoto tunapoteza marubani, saa nyingine tunapoteza marais, tunapoteza viongozi. Kwa hiyo wanaume akijua kwamba tusipomkeketa mtoto tutakuwa tunaandaa taifa la kesho ambalo limestaarabika, inaweza kumaliza. Lakini cha mwisho, wanaume ndio wanaolazimisha ukeketaji, wanajificha kwenye kichaka cha wanawake. Mwanaume akisimama akasema hakuna mkeketa mtoto wangu, hakeketwi kabisa kabisa.
Yeah.
Kaka akisimama akasema hakuna mkeketa mtoto wangu, hakeketwi kabisa kabisa. Kwa hiyo wanaume akiamua kwamba ukeketaji kuanzia, sio tu ukeketaji, yani wanaume akiamua ukeketaji kuanzia leo basi ukeketaji hautakuwepo. Hao wapo chini pembeni, wanajificha kwenye kichaka kile, wanakusanya nini? Kwa ngoja kwa mfano mmoja. Kwa mfano binti kama familia ambayo ina uwezo au ukoo ambao una uwezo, binti akiwa na kitu sasa akatunzwa hela mpaka milioni 6. Hizo hela anazichukua nani? Sasa zichukua baba. Michango ile ya kuchanga kutunzana ile. Watu wanatunzana mpaka milioni 20 mpaka milioni ngapi? Hela zote anazichukua nani? Anazichukua baba. Kwa sababu mimi kuna binti mmoja ambaye tunamjua mwaka huu, sitataja eneo alipo kwa sababu tunashughulikia hilo swala. Yeye alikataa kukeketa akakimbia. Alivyokimbia akaenda kwenye makao. Alivyorudi nyumbani sasa hivi amekataa kumpokea. Wanasema sisi tutaka kuwezeka. Mesha, yani wanataka wamkeketa wakekete, mtu ashatoa mahali, wanataka kutoa mahali, wamuozeshe, wajenge. Kwa hiyo amerudi juzi, wamemwambia sisi hapa tunataka kuwezeka. Kwa hiyo aidha uje na mabati au unataka tukukekete. Karudi makao, mpaka sasa hivi yuko makao.
Wazazi hawa wanaowafanyia watoto ukeketaji huu na ukatili wa namna hiyo, mnawashughulikia vipi au nyie ni hatua zipi ambazo mnafanya kwa kushirikiana na makundi mengine husika?
Sisi kwanza Sisi hatuamini kwamba changamoto ambayo imeanzishwa na jamii inaweza ikamalizwa na polisi wala na ustawi na polisi wala na dawati. Pamoja kwamba hizo miundombinu ipo, tunapoona mtu kazidi tunaenda kwa polisi, lakini sisi tunaamini jamii yenyewe ambayo imeanzisha hili tatizo ikielimishwa inaweza ikalimaliza. Kwa hiyo sisi tunadili na jamii na tunaamini kabisa kwamba, na tumeona matokeo baada ya kukimbizana, kwa sababu nikupe mfano mmoja, binti kwa mfano anataka kukeketwa, mimi si sheria na appreciate kabisa kabisa, lakini sisi tuongee kijamii. Wewe hapo ulipo ni binti, usikie umemshtaki baba yako mzazi, nini kinatokea? Lakini binti akichukua RB kwenda labda kaenda polisi kachukua RB kwenda kumkamata baba yake, akiwa njiani anajiuliza, hivi nikishamkamata baba nalala wapi na shinda wapi? Kwa hiyo kwa kufikiria hayo sisi tunawekeza katika kuzuia. Sisi hatuamini katika kwa sababu kushughulikia tatizo ni changamoto kubwa sana kuliko kuzuia. Kwa hiyo sisi kwa kufikiria hayo kwamba kesi zinakuja zinakosa ushahidi, nani anakuja kumsaidia nani, ile inatusaidia sisi kuwa na moyo wa kuzuia zaidi kuliko kuwekeza katika kushughulikia kesi.
Asante sana. Neno moja kwa jamii, Bishagazi.
Mimi nasema tu, nawaambia wanaume wenzangu, ukikalia kitu na wewe lazima utakaa. Kwa hiyo tunapozidi kukalia haki za watoto wetu na wake zetu, tunakalia tunakaa tu na sisi. Lakini tukiruhusu watoto wakasoma, labda wakasoma wakashiriki uchumi, wakashiriki fursa mbalimbali, na sisi tutaendelea, kwa sababu wanasema mwanamke akielimishwa ni kama jamii imeelimishwa. Kwa hiyo wewe unachagua mwenyewe uamue kukaa tu kimaskini maskini na kudumaza akili, endeleza vitendo vya ukatili. Lakini ukitaka jamii, familia yako iwe na ustaarabu, istaarabike, na pale uendelee tu na maendeleo ambayo ni endelevu tunayosema, shughulikia ukatili. Na nasema kila mwanajamii ana nafasi katika kuzuia ukatili. Asante sana.
Mtazamaji wa Haki TV, kufikia hapo sina la ziada. Langu jina ni Rachel Nzengo, lakini nyuma ya kamera yupo John Simwanza. Leo ni siku ya maadhimisho ya kupinga ukeketaji duniani kote, na tumetembelea Sauti ya Jamii Kipunguni, kikundi cha kijamii kinachohusika na masuala ya kijasiriamali, lakini pia na masuala mbalimbali ya kupinga ukatili kwa wanawake na watoto na haki zote za wanawake. Na tumekutana na mkurugenzi Selemani Bishagazi ambaye ameweza kuongea mawili matatu kuhusiana na siku hii ya kupinga ukatili wa ukeketaji na namna gani ambavyo kikundi cha Sauti ya Jamii kimekuwa kikisaidia hapa Kipunguni. Kwa heri.